Ni huku ambapo mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amewataka wananchi kuweka akiba ya chakula kutokana na hali ya hewa kubadilika na kuwa na mvua za wastani, hatua ambayo imesababisha wakulima wengi kuchelewa kuanza msimu wa kilimo. Mwanahabari wetu Suzi Butondo kutoka mkoani Shinyanga na habari hiyo.
Hayo ameyasema wakati akizungumza na madiwani wakuu wa idara wa halmashauri ya Kishapu, ambapo amewataka kwenda kuwahimiza wananchi kuweka akiba ya chakula na kutumia mvua zinazonyesha kulima mazao yanayostahimili ukame.
Tumeshuhudia mabadiliko ya tabia nchi, hali ya hewa haitabiriki. Kuna nyakati kuna mvua za kutosha, kuna nyakati kuna mvua chache. Tuendelee kuhamasisha wananchi wajihusishe na kilimo cha chakula na wahifadhi chakula.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wakatumia fursa hiyo kuiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupeleka chakula ambacho kitauzwa kwa bei nafuu kwenye maeneo ambayo yana tatizo kutokana na wilaya hiyo kuwa miongoni mwa maeneo yanayokabiliwa na ukame.
Hakuna chakula sasa hivi, chakula kinauzwa bei ghali. Gunia mpaka sasa hivi limefikia kwenye 110,000 na kuendelea, hatujui mpaka tukaivishe ni lini. Sasa tulikuwa tunaomba chakula kilichoko NFRA walau kifunguliwe, kiletwe. Hatuhitaji cha bure, tunahitaji tununue sisi wenyewe kwa bei nafuu.
Kwamba serikali ya mkoa kupitia serikali kuu, Wizara ya Kilimo, zije fedha kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji kwa wilaya ya Kishapu. Maeneo yana rutuba, wananchi wana nguvu ya kufanya kazi, tuna uwezo wa kuzalisha mpunga, tukaondokana na kutegemea zao moja tu la pamba. Sasa hivi mpunga ndio mpango mzima.
Mkuu wa wilaya ya Kishapu Peter Masindi akaeleza juu ya changamoto zilizowasilishwa kuwa zinahitaji ufuatiliaji ili kufanya tathmini ya ukubwa wa tatizo.
NFRA ina utaratibu wake. Sasa ni swala la kufuatilia ili kutaka kujua kwamba mahitaji yaliyopo sasa hivi, kwa sababu ile ni godown la serikali na zile fedha zilizonunua pale ni za serikali, mahindi yale ni ya serikali. Utaratibu wa kuja kuuza mahindi ukoje? Kwa lazima tujue sasa kwamba wahitaji wako wangapi. Tathmini hii mkurugenzi aichukue, alafu tuifanyie kazi.
Tunao faraja ya kwamba management ya Kishapu inafanya kazi kwa kujituma, lakini katika yale uliotukumbusha tutaendelea kukaza kamba kuhakikisha hatukuangushi.
Aidha, katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa amesema hatakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote anayekwamisha miradi ya maendeleo kutokana na maslahi yake binafsi na kusababisha wananchi kuchelewa kupata huduma.
Kwa nini zile fedha zinazotolewa ifike wakati kule kwa wananchi ambao ni wanufaika wa hizo fedha kuendelee kuwa na minunguniko? Changamoto iko wapi? Fedha imeshatoka, imeshafika hapa katikati kuna mtu mmoja ambaye haibadilishi ile fedha kwenda kuwa mradi unaoenda kutatua changamoto. Ukiuliza ni nini, BOQ inaendelea kufanyiwa marekebisho. Ukizungumza nini, tulikuwa tuna changamoto ya gari, tumeshindwa kwenda site. Sasa kweli huo ni uchonganishi. Hatuko tayari hata siku moja kuvumilia mtu yoyote ambaye anakwamisha zoezi zima la utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo inaenda kukwamua changamoto kwa wananchi.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Suzi Butondo wa EATV.